Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، baada ya kumshukuru sana Allah tabarak wa taala na taufiki itoka kwake Allah tabarak wa taala, na wasieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabarak wa taala. Habaib, kwanza naomba samahani sana kwa kuchelewa, na nafikiri ndio mara yangu ya kwanza kutokezea hivyo, na sababu ni jamming za kibarabara. Nina imani kamili kwamba mumenisamehe insha Allah taala. Unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim itakuwa ni nasaha zinazofungamana na Krismasi inayokuja. Japokuwa yamezungumzwa kwenye Ijumaa iliyokuja, lisikutishe hilo. Ni sawa tupeane nasaha nyingi sana kutokamana na siku hatari hii kwetu sisi. Hata mwezi mzima ni haki Waislamu wote waizungumzie Christmas, kwa sababu ni hatari kubwa imetukabili sisi kwa wasichana wetu na wavulana wetu. Na Mwenyezi Mungu awaongoze, atuongoze sote ya Rabbal Alamin. Nasaha yangu ni kwamba nakwambia kusherehekea Idi ya Christmas ni haramu. Hili ulijue na liweko kwenye akili yako, na faliyuballigh shahidu minkumul ghaib. Na hili la kusherehekea Idi ya Christmas, qad la yaslamu al-insanu min al-kufri, wanazuoni wasema kusherehekea Christmas qad la yaslamu al-insanu min al-kufri, huenda mtu akaingia katika ukafiri. Kwenye haya masala tunaoyaona ni mepesi, wallahi, na ni mazito makubwa sana, ni mazito sana. Kwa nini huenda Muislamu akisherehekea Christmas akaingia kwenye ukafiri? Huenda ukaingia kwenye ukafiri. Kwa nini? Lianna ridha bil kufri kufru, wanazuoni wasema lianna ridha bil kufri kufru, kuridhika maasia yanayofanya kwenye Christmas ya kushirikishwa Mungu, wewe ukaridhika nayo. Kwa hivyo vitendo hizi wanazofanya makafiri za kumuudhi Mungu siku ya Christmas, na wewe ukaridhika, kufru, nawe pia kafiri. Arridha bil kufri kufru, kupenda na kuridhika vitendo vya makafiri ukazipenda, vitendo vya makafiri ukaziweka katika moyo wako, ukaziwekea mahaba kwenye moyo wako, kufru, ni hatari, mara moja unatoka katika Uislamu. Tahadharini sana, ndo nikasema sisi tunaona mambo mepesi, na wallahi ni mambo mazito sana. Ndugu yangu mwema katika Islamu, hata kama wao watupa sisi tahnia kwenye idi zetu, si sawa sisi kuwapa wao tahnia kwenye idi zao.
Lisikutie wasiwasi hili kwenye kichwa chako. Wao kwenye Idi zetu tupigia simu wakatuambia Idi Mabruk, itakuwa ndivyo na sisi tusiwaambie leo Merry Christmas. Mughaffal, mughaffal an dinik, wewe usio kuwa na fahamu na dini yako. Hata kama wao watuambia watupa mabruku katika idi zetu, sikilizeni sana, kuna tofauti wao kutupa mabruku katika idi na kuna tofauti ya sisi kuwapa wao mabruku katika idi zao. Idi yetu ni idi ya kumridhisha Mungu. Idi yetu ni idi ya kumridhisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idi yetu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Idi yetu ni Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Idi yao ngani? Idi yao ni kwamba leo twasherehekea kwamba Isa mwana wa Mungu amezaliwa. Tofauti ma baina samai wal ardhi. Kwa hivyo hata kama wao watupa tahania siku ya Idi, sisi hatufai kuwapa wao tahania siku ya nini? Ya Christmas. Allahumma wafaa kumpa kafiri tahania, sisemi haifai. Pengine amezaa mtoto ukampa mabruk, hakuna ubaya. Pengine amepata cheo ukampa mabruk, hakuna ubaya. Ameoa ukampa mabruk, hakuna ubaya. Lakini masala dini ndio ninayoyazungumza mimi. Suala la dini hufai kumpa mabruku kwenye siku hizi kabisa, ni madhambi na ni makosa makubwa sana. Ahibati fillah, Christmas tahadhari sana. Ewe msichana wa Kiislamu na dadangu wa Kiislamu na barobaro wa Kiislamu na ndugu yangu katika imani, tahadharini sana na hili neno tunaloliona lepesi na ni neno zito sana. Hii kuchelewa kumenitoa timing, lakini Mwenyezi Mungu atanipa thabati inshallah. Simu za Abu Khalfani zinanichia kisha, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atanipa thabati. Na mkiniona leo na yumba yumba hali kama hii, nisikilizeni vizuri sana. Kuna neno sisi tumelielewa na twaliona ni jambo lepesi, wallahi, na ni jambo zito sana. Christmas, Merry Christmas. Wewe Muislamu kaa ufikirie sana. Kafiri, hakuna lugha nyingine ya kutumiwa kwenye Qur'ani iliyotumika makufar. Kafiri akikwambia Merry Christmas, maana yake huwa amekwambia mimi nasherehekea leo mwana wa Mungu wazaliwa. Sikia lugha hiyo. Waislamu sisi tusiweni Miislamu mipumbavu pumbavu. Tuweni Waislamu wenye akili kali. Muislamu ni mtu akili yake iko very sharp. Akikwambia Merry Christmas, yuwakwambia leo twasherehekea siku ya Mariamu kumzaa mwana wa Mungu nani? Isa alayhi salam. Sasa hatari iko hapa. Nawe Muislamu ukisema Merry Christmas, na tuko nazo sana hizo nakwambia mimi. Na wewe Muislamu useme Merry Christmas, bi maana nakubali na nimetambua hii siku kwamba ndiyo siku ya leo kuzaliwa mwana wa Mungu. Kuweni na tanabuhi Waislamu. Waambiwa Merry Christmas, akwambia Merry Christmas, na wewe Muislamu Merry Christmas. Akwambia leo mwana wa Mungu ndiyo siku aliozaliwa tusherehekea, na wewe wasema Merry Christmas, na mimi natambua kwamba leo ndiyo siku ya mwana wa Mungu aliozaliwa, twende ngoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu tutaka tuwe na tanabuhi sana na akili zetu ziwe sharp sana. Hawa watu mbio zao na kasi zao ni kutaka kutufuata tuteleze teleze katika imani yetu, na ni wengi, na ni wengi sana. Wallahi utayapata majumba ya Kiislamu yamewekwa maua, lengo na shabaha ni Krismasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin, atuongoze sote na majumba yetu na watoto wetu na familia zetu, ya Allahu ya Karim. Ndugu yangu mwema katika imani, kaa ukae tena ufikirie na akili yako Tembee sana ujue ya kwamba Allah tabaraka wa taala akwambia kwenye hadithul qudusi, yasubuni ibnu adama walam yakun lahu dhalik. Allah atuambia hawa wanitukana mimi. Muislamu, Muislamu, Allah akwambia siku ya Christmas hawa wananitukana mimi. Subhanallah. Wallahi mambo ya kusikitisha sana ukimuona Muislamu mambo kama haya ameyaweka kwenye kifua chake. Msikie Rabbu samawati wal ardhi anavyotuambia, yasubbu ibnu adama, siku ya Christmas hawa wanitukana mimi. Wakutukana vipi ya Allah? Wanasema anna lillahi walada, wanasema mimi Mungu wenu nina mtoto. Subhanallah. Mungu atuambia hawa kwenye hii siku wananitukana. Sasa na wewe kaifa tuhaniuhum, wawapatahnia ya kazi gani? Endeleeni kumtukana Mungu. Subhanallah. Uko Uislamu hapo? Wawapatahnia hawa, Mungu akwambia hawa tarehe hii ya Disemba wananitukana, wananiudhi, wananikosea. Na wewe Muislamu wawapatahnia ya kazi gani? Endeleeni kumuudhi Mungu, endeleeni kumkosea Mungu, endeleeni na kumfanya Mungu mnavyotaka. Habaibu, tutakatue na busara sana. Hii siku kwetu sisi ni hatari na familia zetu. Mara moja mtu anatoka katika Uislamu bila ya kutambua. Sasa ikiwa Allah atuambia sisi hawa wananitukana mimi kwenye hii siku, yaddauna anna lillahi rabba, wanadai kwamba mimi Allah nina mtoto. Kwa hivyo tutakiwa sisi Waislamu tuweni na nukta moja ya malhudhati kubwa sana. Tutakiwa tutulize sana akili zetu. Wala tukisema hivi tutakuja kuambiwa na jamani mushaddidina. Hala laysa tashaddud. Hii si tashdidi Sheikh, hii ni dini. Laysa bitashaddud. Katika mambo ya aqida hakuna mambo ya kubembelezana bembelezana Sheikh, kwenye tauhidi Sheikh. Hii ni tauhid. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Sisi tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alafu unasema watu wana tashdidi. Hii si tashdidi. Ahibati fillah, la budda an na'tazza bidinina. Lazima tuwe na pressure na dini yetu, lazima tuwe na wivu na dini yetu, lazima tusimame sawa katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Maana mtu anasema hii ni tashaddudi bwana, kala sana. Ikiwa wao walitupa tahnia siku ya Idi, hii siku ya Christmas na sisi kama hatuambii Merry Christmas jirani yangu atakasirika bure. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jirani yangu mmekaa naye vizuri siku zote, siku ya Idi aliniambia mimi, haya Idi mbaraka Khadija, Aisha. Sasa mume wangu na mimi kama leo simwambii Merry Christmas atakasirika. Na kasirike mpaka afe. Maana kukasirika akikasirika, Na kasirike mpaka afe. Akikasirika nini? Wewe uko tayari kumfurahisha yeye, kumuudhi Rabbu samawati wal ardh? Basi ikiwa twataka kuridhishana, tunweni na tembo, wao hunwa. Ikiwa masala ya kuridhishana, tuleni na nguve minguruwe, wao wanakula. Tuleni riba, wao wanakula. Masala katika akida si masala ya watu kubembelezana, wala si masala ya watu kupakana pakana mambo mafuta. Leo ni Merry Christmas, usinambie mimi Merry Christmas. Mwambie mke wako na wewe ujue. Jirani yako ikiwa si Muislamu akija akikwambia Merry Christmas, mwambie usinambie mimi Merry Christmas tafadhali. Sisi hatuna Merry Christmas. Mbona mimi nilikupa mabruku kwenye idi yetu? Idi yetu mwasema ya kwamba Mungu ni mmoja, Na Isa si mwana wa Mungu, ndio tunavyosema, ndio mimi nikachukua mabruku yako. Lakini Merry Christmas yako wewe wanambia ya kwamba Isa mwana wa Mungu, mimi siwezi kukubali kwamba Isa ni mwana wa Mungu, nisamehe. Na akikasirika na kasirike. Ndugu yangu mwema katika imani, muangalie Allah tabaraka wa taala kesho siku ya Kiyama atakavyozungumza na huyu Nabiullahi Isa alayhi salam, ambao watu wamekazana na yeye na Krismasi na Krismasi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Msikize Allah kwenye Suratul Maida anapotuambia, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta linnasi ittakhidhuni ilahaini min duni llah. Subhanallah, maneno mazito. Kesho siku ya Kiyama huyu Isa Allah atamuuliza, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam. Allah amuuliza Isa kesho mbele za haki, a anta qulta linnasi ittakhidhuni ilahaini min duni llah, wewe uliwaambia hao mabwana wakufanye wewe na a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, wewe uliwaambia hawa watu ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, uliwaambia wakufanye wewe ni Mungu na mamako awe ni uwe mwana wa Mungu na mamako awe ni Mungu, muabudiwe nyinyi. Kwa lugha uliwaambia hawa watu walopita wakuabudu wewe na mamako, ewe Isa. Isa atakuwa na shock kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala, aseme subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Allahu akbar, siwezi mimi kuwa nimewaambia maneno haya. Nabiyullah Isa asema, amwambia Allah, mimi siwezi kuwa niliwaamrisha maneno kama haya. Isa ashtuke, mimi sikuambia wafanye maneno kama haya. Ya Allahu ya Karim, in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Ya Allah, ikiwa mimi niliwaambia, wewe lazima wajua kama niliwaambia. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe wajua siri zangu zote, mimi sijui siri zako. Ya Allahu ya Karim, innaka anta allamul ghuyub, wewe ndio unajua siri, mimi sikuambia. Hasha wakal ma qultu lahum illa ma amartani bihi, mimi niliwaambia yale ulioniamrisha. Yapi? Anibudullaha rabbi wa rabbakum, niliwaambia muabuduni Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Hivi ndivyo nilivyowaambia, hivi ndivyo nilivyowaambia. Wa kuntu shahidan alaihim fima wa kuntu shahida alaihim, na mimi nilikuwa ni shahidi yao. Madumtu fihim, wakati nilipokuwa na wao, mimi nilikuwa ni shahidi. Mimi nilikuwa nikiwaambia msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi, muabuduni Allah peke yake, ni Mola wangu na ni Mola wenu. Lakini falamma tawaffaitani, Mwenyezi Mungu, lakini ulipoichukua roho yangu mimi, anta kunta alaihimur raqib, wewe ulikuwa ndio mwenye kuwajua. Sasa mimi sikuwajua tena walioyafanya baada ya mimi kufanyaje? Kuondoka. Ewe Muislamu, huu Nabiyullah Isa alayhi salam kesho mbele za haki asema, sikunchuma mtu mimi kuleta masala ya Merry Christmas wala waukwayu Christmas. Mimi nilikuja na la ilaha illa Allah. Mimi niliwafahamisha wewe ni Mola mmoja. Sasa wewe maneno yako kwangu, kwako wewe Muislamu, mimi na wewe Muislamu, ni wapi na wapi sisi Waislamu na kina Merry Christmas? Jamani, mbona chuki hii sisi? Mbona sisi hatujitambui sampuli hii? Mbona sisi Waislamu tumeghafilika kadri hii? Mpaka leo majumba ya Kiislamu, Sheikh, imekuwa mpaka watoto, mtu aweza kujua leo ni Merry Christmas. Mtoto wa Kiislamu leo akajua ya kwamba leo ni siku ya mwana wa Mungu alipozaliwa. Subhanallah, subhanallah. Ittaqullah ayuha ya ibadallah, mcheni Mungu Waislamu. Tusifanyeni maneno kama haya, ni hatari. Hizi ni hatari zilizotukabili sisi.
Sisi hatuna Christmas, sisi hatuna masala hayo. Sisi ni Waislamu, sisi tuna qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itutoshe hiyo Waislamu. Si haki leo wewe Muislamu kupigiwa simu na asiyekuwa Muislamu akakwambia Merry Christmas ukajibu Merry Christmas. Wallahi, wallahi, mal'un anta, inta mal'un, umepata laana na Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbal Alamin. Muislamu yoyote atakapoambiwa Merry Christmas akajibu Merry Christmas, wallahi amepata laana kutoka kwa Rabbu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu asema kwenye siku hii inayokuja, takadu samawat wal ardh. Mwenyezi Mungu asema siku ile wanaposherehekea hii idi yao ya Christmas, mbingu na ardhi za kurubia kupasuka pasuka kwa hasira ya Allah tabaraka wa taala. Muislamu sisi tuacheni mambo haya, tukaeni mbali na mambo haya jamani. Akhi, tuamrisheni watoto wetu, wasichana wetu, wavulana wetu, majumba yetu. Kwa hisani zenu nendeni mkatoe nasaha majumbani. Mambo haya yawachwe. Mpe nasaha binti yako, mwambie hakuna kupeana Christmas na rafiki yako, hata kama ni Mkristo nani, mke wako, ndugu yako, kila mmoja tujaribuni kupeana nasaha na hatari kama hii, kwa sababu kama nilivyowaambia ya kwamba aridha bil kufri kufrun, kuridhika na ukafiri wa mtu na wewe huwa kafiri mara moja. Ukisema Merry Christmas na yeye akisema, wewe akikwambia Merry Christmas na wewe ukisema Merry Christmas, wewe umeridhika ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ukiridhika kwenye kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu na umeridhika ya kwamba Mungu ana mwana. Sisi tutukulia Merry Christmas, Merry Christmas. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Laqad wasafa Allah tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.